Good morning wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Karibu niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka hii leo. Tarehe ni 22 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Sije mkashangaa mbona bado ninazungumza, nainama, nasimama tisti, nainama, naweka mguu hivi. Bado si mnajua sijaweza kupona. Mgongo bado unaniuma. So nikisimama sana ninaumwa sana. So ninatafuta position angalau ya kuweza kutwist mwili nisiumwe sana, kwa sababu nikiketi sasa eti nimeketi kwa kiti nimeita machozi. Mimi sijawahi kaa, ni kusimama na kulala. Kutembea siwezi nikatembea sana, and that is the reason as to why ninawaomba msaada wenu muweze kunichangia kidogo chenu niweze kupata matibabu, nirudi kwenye hali yangu ya kawaida yenye nilikuwa nakaa kwa kiti na waelezea siasa zetu za taifa la Kenya kuliko kusimama hapa hivi jinsi ambavyo nimeweza kusimama. Kidogo ambacho kunacho 50, 200, 300, 500, 1000, 10,000, tafadhali mliniambia niunde till, niunde paybill. Tuko karibu kufika mahala ambapo tunahitaji. Tuko karibu, tumebakisha tu kidogo. Nina imani kwamba kufika Ijumaa, leo ni siku ya Jumanne, kufika Ijumaa tutakuwa tu tunachangisha polepole, hatuna haraka. Kufika Ijumaa ama Jumamosi, ninaomba tuweze kufunga huu mchango, isije ikawa kwamba ni kitu cha kila siku. Kwa sababu nikiweka kila siku watu watachoka. Naomba kufika Ijumaa tumalize hili zoezi la kuchangisha, kwa sababu tuko karibu kufika mahala ambapo tunahitaji. Hospitali inazidi kutafutwa. Asante sana wale mashabiki zangu ambao ni madaktari, mnazidi kuconsult each other kuweza kuhakikisha kwamba Ezra anapata matibabu ambayo ni mazuri. Madaktari ambao wako hapa wanazidi kunipigia simu, wanazidi kuconsult each other kuweza kuhakikisha ninapata matibabu ambayo ni mazuri, niweze kurudi kwenye hali yangu ya kawaida, niwaelezee siasa haswa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Asante sana kwa kuweza kunijali. Karibu tusonge mbele. Pole sana kwa kuweza kukula dakika zenu tatu za kwanza. Kuna taarifa ambazo ziliweza kutolewa jana jioni mwendo wa saa 3 na kufika saa 7 ya usiku majibu yakatolewa. Taarifa hizi ziliweza kutolewa na my source. Sitaki niwaambie because everybody has his or her own source. Zikaniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, Ruto in talks with Uhuru Kenyatta to seek true truce with some opposition leaders happening now. Hiyo ilikuwa ni ya saa 3. Nikamwambia okay, mimi nitakuwa nategea, sitaki niweze kuzungumza hayo kabla sijaweza kupata kumeendaje, kumeweza kuendaje, kwa sababu hawa ni watu wa serikali wananiambia. Alafu kufika mwendo wa saa 7 usiku tena akanitext akaniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, Uhuru-Ruto talks seeking a truce between Ruto and opposition leaders hits a dead end. Ametumia misemo hapo, lakini mimi niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba ninarahisisha maneno. Ujumbe wa kwanza aliniambia kwamba Uhuru Kenyatta, okay, William Ruto alienda kumtafuta Uhuru Kenyatta kuweza kuhakikisha kwamba wanazungumza. Kuzungumza ambako walikuwa wanazungumza si eti kwamba waliweza kuitana one on one, hapana. Uhuru Kenyatta hayuko nchini. Mimi niko na secrets. Uhuru Kenyatta yuko Marekani. Na kipindi ambapo Uhuru Kenyatta yuko Marekani, Gachagua yuko Marekani. Matiang'i mwenye atakuja kubeberusha bendera ya chama cha Jubilee yuko Marekani. Martha Karua yuko Marekani. Hebu fikiria ni kipi ambacho kinaendelea hapo katikati. So William Ruto baada ya kusikia kwamba wote wako Marekani akapita kati.
Alikuwa anazungumza kwa njia ya video call. Unaelewa hao watu wako na network mzuri, ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau viongozi wa upinzani baadhi yao wanatolewa kutoka upinzani waletwe ndani ya serikali. Na sote tunaelewa kwamba nia ya President Ruto kutaka kuleta hao viongozi wa upinzani ambao wameweza kuunda muungano ambao ni thabiti kuja kumenyana na yeye ni kuweza kuhakikisha kwamba analemaza mrengo wa upinzani. Najua ninashangaa kipindi cha kampeni William Ruto alieneza kampeni hapa nchini, kampeni za mwaka 2022. Alisema kwamba yeye atataka mrengo wa upinzani ambao utakuwa ni imara, mrengo wa upinzani ambao utakuwa unafanya kazi yake. So akasema kwamba mrengo wa upinzani utafanya kazi yake kuweza kuhakikisha kwamba unampiga msasa na serikali itafanya kazi yake. Sasa opposition, kwa bahati mzuri, baada ya Raila Odinga kuingia kwa serikali na Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, Gachagua akaweza kuleta viongozi wa upinzani pamoja. Wameunda mrengo wa upinzani ambao ni mkali, ambao una keep hii serikali on toes. Yaani mrengo ambao unahakikisha kwamba unapiga hii serikali ya Bwana Ruto msasa. Wakifanya hili wanawaambia hapa mmeweza kufanya vibaya, Wakenya hawataki, wacha kuua Wakenya, wacha kuabduct Wakenya, tunajua siri ni hizi, mnataka kuuza Kenya, mnataka kufanya hivi na hivi. William Ruto ameweza kuona ule mrengo wa upinzani utaenda kunilemea kipindi cha kampeni katika uchaguzi wa mwaka 2027. So kitu ambacho anataka kukifanya ni kulemaza, weakening opposition side. How is he going or how is he going to weaken the opposition? And that is the reason as to why now he is seeking Uhuru Kenyatta's help. Azungumze na Uhuru Kenyatta, amwambie unajua Mr. Boss, hata kama tuliweza kukosana, binadamu hukosana, naomba tusameane. Because Uhuru Kenyatta hakumkosea William Ruto. William Ruto ni yeye aliweza kumkosea Uhuru Kenyatta kwa kuweza kumtusi, oh usiniue, oh sijui nini, oh sijui nini na bla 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 bla. Wakaweza kumtusi kipindi cha kampeni. Uhuru Kenyatta akampea serikali tu vizuri, ameweza kuichafua, ameweza kuuza Kenya, ameweza kuzamisha ili taifa letu kwenye madeni. So akampigia simu, walikuwa wanazungumza, nataka usaidizi hapa. So wale viongozi wa upinzani, wale marafiki zako, ninaomba uweze kuwaleta ndani ya serikali kwa sababu hii serikali ni kubwa, kuna nafasi ya kila mtu. Tuweze kuhakikisha kwamba mnanisaidia na mimi 2027 niweze kushinda kiti cha urais. Lakini yakaweza kutibuka, it hitted a dead end. Kipindi ambapo aliweza kutumia huo msemo eti kwamba Uhuru-Ruto talks seeking truce between Ruto and opposition leaders hits a dead end. Hawakuweza kuwafikia jawabu. Maybe Uhuru Kenyatta aliweza kukataa kumsaidia. Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia okay, mimi sio mimi ndio namiliki viongozi wa upinzani. Viongozi wa upinzani wanajisimamia. So I'm 100% sure William Ruto alikuwa anataka Fred Matiang'i kwa sababu anaogopa Matiang'i vibaya sana. Because Mount Kenya sasa hivi wameweza kuonyesha nia ya kumsupport Fred Matiang'i katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hilo ni lazima uweze kujua. Na Mlima Kenya wao wamesema kwamba wakimuunga Fred Matiang'i mkono hivi na Western na wao waweza kumuunga, bila shaka Matiang'i atakuwa ameshinda kiti cha urais na William Ruto aende nyumbani. That is the reason as to why William Ruto anaogopa na anatafuta msaada wa Uhuru Kenyatta. So alikuwa anataka Matiang'i atoke pale, Kalonzo Musyoka atoke pale, then Eugene Wamalwa Marafiki za Uhuru Kenyatta watoke pale, alafu tukuje mtu ambaye anaitwa George Natembeya atoke pale, Gachagua aweze kubaki yeye peke yake. So what William Ruto wants to do is to isolate Rigathi Gachagua. And this is the man whom they said Kenyans will forget him within 2 weeks after impeachment. Walisema kwamba Wakenya watamsahau chini ya wiki 2 baada ya kuweza kumuondoa mamlakani. And why is he now going after Rigathi Gachagua? Gachagua ameweza kuleta mrengo upinzani pamoja ili waweze kufanya kazi pamoja, wahakikishe kwamba wanashinda uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini William Ruto anataka kuweaken, anataka kulemaza ule mrengo wa upinzani ambao Gachagua ameweza kusuka. Wanataka kutenga Gachagua peke yake, wamuache kwenda hapo, wengine wote wamtoroke. And that is the reason as to why ukiweza kuangalia sasa hivi serikali imeanza kuleta vitina ndani ya mrengo upinzani. Mnamo siku ya Jumapili tuliweza kusikia taarifa fulani na KTN zikipeperushwa kwamba oh, sijui opposition wameweza kuwafikia Rigathi Gachagua aweze kupeperusha bendera, Kalonzo Musyoka aweze kukuwa running mate, sijui Fred Matiang'i aweze kukaa prime cabinet secretary. Alafu namba 2 wakasema wamekubaliana Kalonzo Musyoka aweze kupeperusha bendera, Fred Matiang'i akuwa running mate, then Rigathi Gachagua aweze kukua prime cabinet secretary. So kitu ambacho wanataka kukifanya hapa ni kusambaratisha mrengo upinzani. Lakini Gachagua akaweza kusimama na akasema kwamba tunajua hiyo ni propaganda ya NIS, National Intelligence Service. So Wakenya mpuuze hiyo propaganda, sio sisi ndio tumeweza kuwafikia. Gachagua akasema kwamba wataafikia ni nani ambaye atapeperusha bendera ya opposition kwenda December 2026. Unanielewa? So what William Ruto wants is to create a fallout in opposition. Number one is to create a fallout in opposition. Ameshindwa. Number two now, after number one ameshindikana ama imeshindikana ya ku create a fallout. Number two now, kitu ambacho William Ruto anataka is to isolate Rigathi Gachagua. Azungumze na Uhuru Kenyatta aweze kumtoa Matiang'i pale, kwa sababu Matiang'i yuko pale courtesy of Jubilee. Na usije kadhani eti kwamba Matiang'i ataunda chama chake. Matiang'i atapeperusha bendera ya Jubilee. Hilo ndilo unapaswa kujua. 100% sure confirmed, atapeperusha bendera ya Jubilee. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So anataka aweze kutoa Matiang'i pale, atoe Kalonzo pale, atoe George Natembeya pale, atoe Eugene Wamalwa pale, waweze kumuisolate Rigathi Gachagua na Martha Karua wabaki wao peke yao. Hilo tena limeweza kushindikana. What is he going now after? Ataenda kutumia vitisho, atamkamata Rigathi Gachagua maybe, ataanza kutafutia kina Fred Matiang'i kesi, oh sijui uliweza kupora pesa hapa na pale. Mnaona jinsi ambavyo wanazidi kuhangaisha viongozi wa upinzani, kuwakamata kamata hapa hapa na pale. Njia moja ya kuuza uoga. So why do you think they never reached an agreement between Uhuru Kenyatta and William Ruto? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, tusonge mbele. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hata kana kwamba mimi ni mgonjwa, ninahakikisha kwamba ninakusogezea taarifa ambazo ni za kikweli, taarifa ambazo ni za kuaminika, taarifa ambazo hauwezi ukapata mahala kwingine. Number one, I think Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia kwamba yeye amekwisha retire. Kipindi cha kampeni William Ruto alisema kwamba watahakikisha kwamba Uhuru Kenyatta atastaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Lakini kitu ambacho William Ruto anakifanya, anataka kumrejesha Uhuru Kenyatta kwenye chama ama anataka kumrejesha kwenye siasa, na haitakuwa vizuri. Kuna kipindi kimoja walisema kwamba wataenda kumnyima Uhuru Kenyatta kiinua mgongo endapo ataendelea kusalia kwenye ulingo wa siasa. So Uhuru Kenyatta amekataa kwa sababu hataki kuengage in politics. Yeye anataka kuengage in peaceful talks.
Wacha viongozi wengine wao watafute viti vyao. Number 2, Uhuru Kenyatta ameweza kupiga hesabu, amegundua kwamba if he decides to agree to work with William Ruto so that some opposition leaders can jump to the government, he will be hated by Mount Kenya again. Na hataki aweze kuchukiwa because wananchi watamuuliza hivi, kipindi cha kampeni za 2022 uliweza kutuambia kwamba William Ruto ni mbaya. Ni kitu gani hichi ambacho ameweza kukifanya sasa hivi unataka kutuambia kwamba William Ruto ni mzuri, sasa tuweze kufanya kazi na yeye? Number 1, gharama ya maisha iko juu kushinda kipindi ambapo ulikuwa mamlakani. Bei ya mafuta iko juu kushinda kipindi ambapo ulikuwa mamlakani. Gharama ya masomo imeweza kupanda. Hospitalini hakuna madawa. Hospitalini SHA haifanyi kazi. Abductions zimeweza kuongezeka. Extrajudicial killings ni nyingi. Alafu nataka kutuambia tufanye kazi na William Ruto. So Uhuru Kenyatta ameweza kuona hataki kuchukiwa, ameacha. Number 3, Uhuru Kenyatta ameweza kuona this, if he decides to come back to the government, it will create a division in Mount Kenya. Kwa sababu kuna wale ambao wanamuaminia Uhuru Kenyatta wataamua kujump kuelekea kwa serikali wafanya kazi na William Ruto, na kuna wale ambao wanamuamini Rigathi Gachagua. So patakuwepo na kambi mbili eneo la Mlima Kenya, wale ambao wanapingana na Uhuru Kenyatta na wale ambao wanamuunga Rigathi Gachagua mkono. So na mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta akapiga hesabu akaona kwamba yeye ashastaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, there is no need aweze kuengage katika siasa zingine, kwa sababu as we speak, usije ukadhani kwamba Moses Kuria aliweza kuresign kutoka kwa serikali. Moses Kuria ni project ya William Ruto. Moses Kuria aliweza kujifanya ameresign, lakini yuko kwa payroll. Aje hapa nje waweze kumpiga Jeremiah Kioni vita, wamng'oe kwenye kiti cha ukatibu mkuu wa chama cha Jubilee, alafu Moses Kuria aweze kuchukua kile cheo cha Secretary General wa chama cha Jubilee, kisha waweze kurejesha Jubilee ndani ya serikali. After now Moses Kuria taking over as the Secretary General, atafanya nini? Ataeneza chama cha Jubilee eneo la Mlima Kenya ili kiweze kumaliza nguvu chama cha DCP cha Rigathi Gachagua. Hiyo ndio plan ya serikali, lakini tayari imekwisha gundulika, tayari imekwisha someka mapema. And that is the reason as to why Uhuru Kenyatta ameweza kukataa mapema sana. Yeye hataki kuweza kuleta migawanyiko ndani ya Mlima Kenya. Yeye alikwisha malizana na siasa, wacha akapumzike kutoka kwa ulingo wa siasa, apokee kiinua mgongo chake, aache wengine wapige siasa zao. Hataki kuweza kuharibia wengine siasa zao. Sijui wazo lako ni lipi? Unaona Uhuru Kenyatta ameweza kufanya vizuri kumkataza William Ruto kwamba mambo hayo wacha wengine wapige siasa zao. Mimi nilikwisha maliza siasa, mliniambia nistaafu kutoka kwa ulingo wa siasa niende Ichaweri. Sasa niko Ichaweri, nazidi kutulia pale. Wazo lako ni lipi? Mwenyezi Mungu awabariki, tuweze kupatana baada ya mimi kutoka hospitali mahala ambapo ninaenda kila siku kuweza kuhakikisha kwamba afya yangu inarudi sawa. Mwenyezi Mungu awabariki.